Ni moja tu na hii ni kwa sababu sisi hatuisherehekei Valentines siku ya tarehe 14 kama ambavyo dunia inafanya. Sisi tunasherehekea tarehe 17, ambapo hii tarehe 17 sasa tunaenda kuifanyia pale Mpanga Kipengere, na hii inakuwa ni kama after party ya Valentines, ndio eh?
Yes. Ndio.
Ndio.
Yeah, so tunachokwenda kukifanya kule ni kufanya utalii wa ndani, lakini vile vile huu utalii utaambatana na mambo mengi kweli kweli, ikiwemo muziki, nyama choma, kutakuwa na live band, kutakuwa na karaoke,
Mengi mazuri, muziki. Eh, ndio.
Yes.
lakini vile vile kutakuwa na mazungumzo ya hapa na pale, kutakuwa na kuogelea, kutakuwa na kwenda kwenye maporomoko kwa wale ambao watakuwa wanaweza kupanda kwenye yale majabari tofauti tofauti ambayo yanapatikana ndani ya hifadhi ya Mpanga Kipengere.
Mm, ndio,
Basi huo utakuwa ni wakati wao mzuri sana wao kuweza kuenjoy. Kuna vivutio vingi sana ndani ya Mpanga, lakini vile vile kwa wakati huu sasa Mpanga wako na surprises nyingi sana kwa ajili ya ile couple ambayo itapendeza sana.
ndio. Mm.
Lakini Jongo, unajua wewe, nimeona picha yako na Mama Yuni.
Naam, picha yangu umeiona wapi? Na Mama Eunice.
Yes.
Mama yetu.
Ah, sawa.
Sasa kwa mfano wa kapo ile pale, inaweza kabisa nyie mkachukua kile kipakeji chote kile cha Mpanga.
Aha. Eh. Aha,
Yes, kwa sababu kwenye ile package ya Mpanga sasa wanasema kwenye hicho kipakeji chao kutakuwa na apples, kutakuwa na wine, kutakuwa na vitu vingine vizuri vizuri ambavyo bila shaka wapendanao mtaifurahia kwa siku hiyo ambayo tutakuwa tunaelekea au tutakuwepo ndani ya hifadhi ya Mpanga Kipengere.
ndio. Ah.
Kwa hiyo sasa 35,000 yako ndio itakayokufanya wewe uenjoy na upate hivyo vitu vyote siku
Ah, Nana, ndio. Eh, eh,
Yeah.
hiyo tutakapokuwa ndani ya hifadhi ya Mpanga Kipengere.
yani kabla hamjaendelea na mwenyekiti ananisikia hapa,
Ehe.
Ndio.
naomba maombi yaongezeke.
Maombi gani tena?
Eh, maombi.
Eh?
Unatushtua bana, unatushtua.
Maombi gani?
Ah, Brown nilimwambia, yani maombi yaongezeke.
Okay.
Ndio.
El Olama FM.